Kuu ambayo habari hizi tunazipata katika Injili ya Yohane sura ya 13. Yesu yuko na hawa wanafunzi wake na tayari anajua anaingia katika mateso makubwa. Akawaambia wale mitume 12, akasema mmoja wenu hapa atanisaliti. Na alipoambia maneno hayo ya usaliti wa mmoja wapo, akasema na ninyi nyote mtaondoka, mtakimbia, mtaniacha mimi, nitakuwa peke yangu. Wakaingia wasiwasi. Injili ya Yohana sura 13 imesema wakaanza kutazamana, wakaanza kuulizana, ni nani Bwana? Na ndipo Yesu akatoa ile hukumu kwa yule Yuda, akasema ole wake yule anaenda kumsaliti mwana wa Adamu, isingekuwa asingezaliwa. Hata alipotoa hiyo hukumu, Petro, unajua alikuwa ameshaambiwa kwamba wewe ndiwe Petro, najua mwamba nitalijenga kanisa langu. Akasimama akasema, Bwana, hata kama kuna wengine wote wataweza kukukimbia na kukuacha, mimi niko tayari kwenda na wewe mpaka gerezani. Yesu akamwangalia akasema, wewe, akasema utanikana mara tatu. Baadaye akasema, Simoni, Simoni, shetani ametaka kuweza kuwapepeta kama vile yule anayepepeta ngano. Akasema, mimi nimekuombea wewe, utakavyo ongoka uwaimarishe ndugu zako. Basi mitume waliposikia habari za usaliti kwamba kuna mmoja atamsaliti na baadaye pia watamwacha, atabaki peke yake. Hata basi huyu aliyekuwa amejitumua kabisa kwamba Petro, kwamba basi mimi Bwana nitakuwa pamoja na wewe, amepata majibu kama hayo, walivunjika sana moyo, ikaingia fadhaa ndani ya nafsi zao kwa neno la usaliti. Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, usaliti unaumiza, na majeraha ya usaliti yanaenda kwenye nafsi, na nafsi ikipata majeraha inavuja damu, na baada ya kuvuja damu moyo unabaki hauna matumaini tena. Na baadaye, kwa sababu usaliti huu ambao unakuja kuleta majeraha katika swala zima la nafsi na moyo, basi baadaye unakuwa huna imani. Wengi sana wakifanyiwa usaliti huwa hawaamini, haamini macho yake, haamini masikio, kile anachokisikia hivi ni kweli. Ndio maana hawa mitume hawakuamini, hivi Yesu anayozungumza ni kweli? Sawa basi, hata kama atatokea mmoja atakusaliti, mbona tunakufahamu? Ni mara ngapi kuna watu walikuwa wanataka kuja kukamata afu baadaye ukafanya nini? Kule kaluni kule ukawapiga, inakuwaje? Yesu mwenyewe ameingia, si unaona? Yaani fikiria nyumbani kule. Si mnakumbuka kama tulikuwa wadogo pale? Mkimuona tu mama ameanza pale vinyimbo, vinyimbo. Mama ukiona tu ameanza kuimba vinyimbo, ngingi, watu wote nyumbani kimya. Mnawaza kuna kitu gani? Sasa Yesu mwenyewe yupo katika hali kama anazungumza wazi katika swala zima la usaliti. Sasa alipoona Yesu namna hii kwamba amewaambia maneno kama wameumia, ndipo akaja akatamka maneno akasema, msifadhaike mioyoni mwenu. Mwambie jirani yako usifadhaike ndani ya moyo wako. Mshike mkono, huwezi ukajua amepigwa na kitu kizito, mwambie usifadhaike. Mwangalie usoni, alafu mwambie Kristo, alafu mwambie aseme tumaini letu. Tumsifu Yesu Kristo. Tunajifunza kitu gani? Ya kwanza, Yesu Kristo ingawa ameumia, yule aliyekuwa amemkabidhi fedha, aliyekuwa wa karibu sana, ndio anakuja kumsaliti. Alafu wale ambao walikuwa pamoja wanakimbia, wanamwacha, anabaki peke yake. Ana majeraha kama anaumia, ana miaka 33 bado ni kijana. Anaona hali jinsi ilivyo ngumu. Sasa alivyoona hawa mitume na wenyewe wamefadhaika, aliwapatia moyo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni hivi, unaweza ukapita katika kipindi kigumu, umeumizwa sana. Yaani maumivu hayo ni kawaida. Na nitakuja kuambia kwa nini yanatokea hayo. Yaani haya maumivu ya usaliti ni ya kawaida, ya kawaida. Umeumizwa sana sana. Wengine wakiumizwa, nakwambia pale nyumbani hapakaliki, hapakaliki, nakwambia hasira amefura. Ni kupiga tu mavyombo poko poko. Hasa ole wake, ole wake atokee mtoto amemkwaza mama ambaye amesoma message za mume wake akayaona yale ambayo hajawahi kuyaona. Nakwambia Sasa kama yule mtoto ni wa kiume au kama ni mtoto yule anampenda babake, atakapopigwa po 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 na mengine kama babako. Umeumizwa, mwambie jirani yako usiumize wengine. Wapatie faraja. Hata siku ya chakula mama upiki. Tulizoea kabisa unapika chakula vizuri, upiki. Umeacha kila kitu. Umefura, umenuna mpaka kifua kimepanda, na Mwenyezi Mungu alivyokubariki ulivyomnena na maisha, ukiongeza na hasira itakuwaje? Itakuwaje? Ukiumizwa usiumize wengine. Yaani uweze kuwa kama Yesu. Waambie wale watoto katoka mfanye, mwambie usifadhaike mwanangu. Yaani kwa wale wengine nenda pale, yani ya bebe, yani uweze kuwa na nguvu, uweze kuwa na kifua, wafariji wengine, wafariji wengine. Tumsifu Yesu Kristo. Ni kama vile sisi mapadi, uweze kujua yametokea mambo ya namna gani huko. Sasa bahati nzuri Mungu atusaidie, tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana kweli, angalau kutufanya na mimi tusioe. Yaani kweli kabisa mimi kila siku nawaza hivi, kwa mfano kama labda ningekuwa labda nimeoa, nimetoka kwa nyumbani kibano, nimebananishwa. Nikifika hapa kanisani nitawapatia neno. Nitawapatia neno. Mnashangaa tu somo limegeuka siku hiyo. Jamani, ndoa, ndoa, ndoa. Kumbe nini? Kibano. Kibano. Ambacho mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, padi tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kweli ambaye kweli ametujalia katika maisha. Mtuombee sana. Sasa na wewe mwenyewe pia ukiumizwa uweza kuwa kama nani? Kama Yesu. Wasaidie hawa wengine. La pili, tunajifunza Yesu alijua mioyo ya nani hawa mitume kwamba wamefanya nini? Wamefadhaika. Maana yake nini? Yesu anajua hali tunayopitia. Yesu anajua hali unayopitia. Yesu anajua kwamba umepigwa na kitu kizito. Anajua yote. Anaangalia tu usoni, anajua hali unayopitia. Anajua yote. Anajua. Anajua kama nafsi yako inavuja damu. Na Yesu anapojua hivyo, yeye ni Mungu. Sasa ndio anatoa neno sasa. Sasa ulipokuja hapa kanisani, neno hili ambalo umekuja kulisikiliza ni kwa ajili yako. Tumsifu Yesu Kristo. Usio ukasema angekuwepo fulani angesikia. Tena yule aliyenumiza angesikia, wala ni kwa ajili yako. Ndipo sasa anatoa neno, amesema msifadhaike mioyoni mwenu. Maana yake nini? Huyu mwalimu Yesu anapotufundisha kwamba yeye anajua kwamba mpaka jambo limekuja kutokea gumu katika maisha yako, mpaka jambo limekuja kutokea gumu katika maisha yangu, ambayo siamini hivi kweli fulani, kweli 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 nilikuwa nakuamini katika umenifanyia hivi kweli, mpaka jambo limekuja kutokea, umejikuta umevamiwa, umeumizwa. Kuna hekima ya kimungu kubwa sana katika hilo tukio kwamba Mungu ameruhusu. Maana yake nini? Mpaka Yuda akafika hatua kwenda kupanga mipango yote ya kuweza kumsaliti Yesu. Mpaka Yuda akaingia katika ile timu ya Yesu, mpaka akakabidhiwa ile fedha, kulikuwa kuna mpango wa Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu alikuwa ameruhusu. Yaani Yuda alikuwa katika mpango wa Mwenyezi Mungu. Na mara nyingi wapendwa, katika safari yetu ya maisha tunatamani akina Yuda wapate mabaya, hatutamani kukutana na akina Yuda. Lakini Yuda aliyekuumiza yule aliyekuumiza amekusaliti, amekufanyia mambo magumu mpaka umeumia. Nataka nikwambie Mungu amemruhusu. Kwa nini? Kwa sababu kila siku alikuwa amekaa na Yesu kwa muda wa miaka mingapi? 3. Alafu alikuwa anapata oksijeni, anakula. Alafu pia Yuda alikuwa anatoa mapepo, alikuwa na uwezo. Sasa huyo unayemwona kabisa kama ni adui yako, amekuumiza, Mwenyezi Mungu ndiye aliyemruhusu, anavuta oksijeni kila siku, alafu unamwombea mabaya, alafu kila siku usikii kichomi, usikii mafua, wewe ndio pepo punda, miguu inavimba, kichwa kinauma, mwenyewe kila siku linaamka linadunda. Mungu ameruhusu. Kuna hekima kubwa sana ya kimungu, kwa sababu Yuda asingemsaliti Yesu, damu yake ambayo alimwaga pale msalabani isingekuwa juu yetu, tusingekuwa tumeokolewa, na leo hii tusingeitwa Wakristo. Kwa katika habari ya Yuda kuweza kumsaliti Yesu, Mungu alikuwa ameruhusu. Na sasa hivi wataalamu wa mambo ya kiroho wanasema hivi, mpaka mtu amekuja kwako, amekuvamia, amekufanyia mambo fulani hivi, Mungu ameruhusu. Sasa Mungu kama ameruhusu katika hilo jambo, kama Mungu ameruhusu katika hilo jambo likufikie, sasa wewe ambao umefikiwa na hicho kitu kizito, umepigwa na hicho kitu kizito, inategemeana na hali ya usafi ambayo uko nayo ndani mwako, neema ile ya Mwenyezi Mungu. Je, ni mwaminifu kwa Mungu kwa kiasi gani? Yuda anakuja kumsaliti mwana wa Mungu aliye hai, ambaye hakuwa na dhambi.
Hakuwa na dhambi. Kuna wengine pia katika Biblia walipata pia magonjwa, waliumizwa, akina Ayubu, mpaka baadaye wakaachwa na wake zao. Mungu aliruhusu. Baadaye pia Paulo anakuja kuzungumza, nadhani katika ile barua yake kwa Wagalatia, amesema mjumbe wa shetani aliruhusiwa aje anipige, aniumize, akafika baadaye akaanza kufanya maombi, Mwenyezi Mungu ondoa mwiba huu. Mungu akasema siondoi. Siondoi. Sasa ile neema ya Mungu ambayo iko ndani mwako sasa itamfanya huyu Yuda aliyekuumiza sasa baadaye ajikute anasema nimemsaliti mwana wa Mungu asiyekuwa na nini? Na hatia. Nimemsaliti huyu hakuwa na hatia. Sasa baadaye inakula kwake. Alafu mwenyewe ghafla ulikuwa umesalitiwa, ghafla huyo papo na kwambia unatoka bwana. Jamani, tulidhani kama angeangamia, tulidhani kama ndio mwisho wa maisha yake. Huyo ametoka, huyo kumbe mzima, huyo kumbe mzima. Sasa akina Yuda wanaumizwa, alafu wewe unakuwa mzima. Tumsifu Yesu Kristo. Usaliti nimesema unaumiza nafsi. Na katika Biblia kuna sehemu nyingine imeandika, imesema linda sana moyo wako kuliko kitu kingine chochote kile. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba utakapopita katika usaliti wowote ule, ya kwanza linda nafsi yako, linda sana moyo wako. Nini, namna gani ya kuweza kulinda moyo? Yaani sasa nasema Father, nitaulinda moyo namna gani? Father, nimeshayaona. Father, nimeshapigwa, nitalinda sana namna gani moyo wangu? Moyo unalindwa katika mambo yafuatayo. Wataalamu wa mambo ya kiroho na mambo ya kisaikolojia wanasema kwamba utakapokumbana na changamoto kubwa katika maisha, umeona, macho yako yameona au umesikia, ya kwanza usibebe, kubali. Kubali, mwambie yes, ni kweli. Ndio maana Yesu ilibidi akubali ule msalaba, alikubali akisema ni mapenzi yako. Alikubali akabeba ule msalaba. Wengi wanakataa, haamini macho yake. Na ndio maana hadi akipewa taarifa ya msiba anakataa, fulani hajafariki. Anafika hatua mpaka anapiga simu hadi maiti. Mwambie jirani yako kubali. Ingawa anasema hujui. Kubali mpendwa. Usipokubali, wataalamu wa mambo ya kisaikolojia wanasema hivi, umepigwa na kitu kizito. Ndani mwetu huwa inatokea homoni fulani hivi ya wataalamu wanasema inaitwa ya adrenaline. Ile adrenaline ni homoni ambayo huwa inamsaidia mwanadamu anapopita kwenye hatari kubwa. Kuna kijana mmoja hivi walikuwa wameenda sehemu sio kufanya mambo yao ya ajabu ajabu huko. Sasa wakafurumushwa na mnyama mkali katika hilo eneo. Nataka nikwambie, aliuona mti wa mkungugu wenye miba ule, alipanda juu. Alipanda juu kwenye mti wa mkungugu na una miba. Namna gani ile hakuangalia ile miba, alipanda akajikuta yuko juu. Sasa amefika kule juu, sasa yule mnyama ametoka. Hasa namna gani kwenda kushuka, mmoja anaweza kuja kumsaidia, hawezi kushuka. Na miba imefanya nini? Imeingia. Ile homoni ya adrenaline, amesema unapopigwa na kitu kizito utajikuta unapata nguvu ya ajabu, unaanza kutetemeka huko hivi, huamini kile kitu kwamba ni nguvu ambayo huwa tunapewa ya kuweza kutoka katika ile shida, katika ile hatari. Sasa ile adrenaline isipotoka, kwa mfano kama usipopiga kelele, umepiga kelele, umekimbia, ikibakia ndani mwako inaanza kuja kukutafuna. Na ndio maana utajikuta ghafla baada ya kupata ile tukio, hamu ya kula inaisha. Huna hamu ya kula, unabaki tu hivi, umetoa tu macho tule siri, unashangaa umeshiba. Alafu kumbe toka ulipokunywa chai jana asubuhi, unashangaa umeshiba, ile nguvu bado ipo. Unajikuta una hasira, unaweza kukasirika, unawakasirikia wote pale nyumbani, unakasirika ile mazingira yote, unajikuta kama una hasira. Adrenaline inafanya kazi ndani mwako, inaanza kuja kukutafuna baadaye. Ndio utasikia wale wenye vidonda vya tumbo, wale wote wenye vidonda vya tumbo walipigwa na kitu kizito hakukipokea. Adrenaline inaanza kumtafuna ndani mwake. Unajikuta baadaye unaanza kujitenga, unaanza kukaa peke yako. Baadaye unajikuta sasa unaanza maombi, mara Mtakatifu Rita wa Kashia, unasema mwombezi wa mambo yaliyoshindikanika ndio huyo huyo. Amna, pokea tu. Pokea tu. Ndio wengine wanahama madhehebu wanaenda kusali wengine. Amna, pokea tu hilo jambo hilo. Sasa kwa nini? Kwa sababu hukupokea. Ungepokea ndani ya nafsi yako, ungepokea kwamba jamani, ni kweli mimi si wa kwanza.
Mimi sio wa kwanza kupigwa na kitu kizito. Walisha ungepokea. Sasa ukipokea tu ndipo sasa unaanza uponyaji. Inaitwa healing process, inaanza baada ya kuweza kuja kupokea. Unakupokea, sema okay, ndio maisha haya, ndio msiba, nimepokea, nimepokea, nimepokea. Uponyaji unaanza, safari ya kupona, unaanza kupona, unaanza kupona. Baadaye unashangaa tu una afya nzuri. Kwa namna ya kuweza kulinda nafsi yako, kulinda moyo wako, kubali. Kubali usaliti. Kubali hayo maumivu. Kubali huo ugonjwa. Kubali hali yote ngumu ambayo imekukuta, ipokee. Ipokee. Ukishaipokea ndio unaanza hatua nyingine kufanya nini? Kuweza kupona. Na uponyaji sasa baada ya kuumizwa na uponyaji utaupata namna gani? Ndipo Yesu akasema, muaminini Mungu, mniamini na mimi. Kwamba tembea katika njia ya imani. Usianze kusema kwamba ukaanza kwenye mitandao ya kijamii sasa kwenye status kila siku ujumbe huo nilijua tu kwenye status chap. Unaanza vinyimbo, unakurupusha, uko busy kwenye simu unatafuta vinyimbo, alafu unatuma kwenye status na viujumbe vya nini? Mwambie jirani yako, ya nini hayo yote? Unajisumbua bure. Kweli kabisa, ya nini hayo yote? Ndio unaanza kutoka na mbele, lazima wasikie na mai, lazima wasikie, unaanza kumrekodi, ya nini hayo yote? Unaanza kujitumia kwenye message kwenye simu yako na yale message unajitumia, ya nini hayo? Na ukiangalia inaanza kukuumiza moyo. Alafu ndio ile mbaya wako aliyoyaandika wewe hujawahi hata kuiandika haki ya kweli. Alafu umemsikia alichozungumza huyo aliyekuwa anamwambia yule. So hivi ni kweli? Haki ya kweli. Mbona mimi sijawahi kutamkia maneno kama haya? Unakuta anampamba kwa majina mazuri. Wewe una miaka 20 kwenye ndoa ya 15 hajawahi kukuambia. Sio ameyapata wapi? Tumsifu Yesu Kristo. Wataalamu wanasema hilo ni chaguo lako, ni chaguo lako, hilo ni chaguo lako. Ni chaguo lako, ulilichagua. Ulichagua. Umelichagua. Kiongozi wako, ni chaguo lako la kazi, chaguo la biashara yako. Sasa mpendwa, anasema njia ambayo Yesu akawa anaongoza, anasema muamini Mungu. Kwa nini tuweke imani yetu kwa Mungu? Namkumbuka kuna mwimbaji mmoja huwa haoni, alipita katika changamoto fulani, akaanza kuimba, umeahidi wewe Bwana huniachi hadi mwisho wa dahari, ulisema huniachi. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu siku zote. Mimi ninaiweka imani yangu kwako Bwana. Yuko Mungu aliumba mbingu na nini na nchi, ambaye kila siku analipatia jua wema na wabaya. Hata mvua ikinyesha anawapatia hata wale ambao ni wabaya. Hata koki ya oksijeni ambaye ameruhusu nivute oksijeni ya kwake bila malipo, amemruhusu pia yule adui. Mpaka Mwenyezi Mungu ameruhusu hili jambo hili. Mungu yupo kazini. Tumsifu Yesu Kristo. Unanielewa? Mungu yuko kazini, hajakuacha. Kama alivyoimba huyu, hajakuacha. Na baadaye akasema kwamba mkiona ni shida kwenda kumwamini Mwenyezi Mungu, Yesu akasema niaminini na mimi ambaye nimekuwa pamoja na ninyi. Akamwambia Petro, niamini. Siku moja ulikuwa una madeni nikakulipia kodi. Siku moja ulikuwa unataka kuweza kuzama baharini nikakuokoa. Siku zote ambazo mlikuwa pamoja na mimi mlikuta siku ambayo mlilala na njaa, wakasema hapana. Anasema niamini na mimi. Mimi ndio mkombozi wenu. Iaminini damu ya Yesu, acha kuhangaika katika mambo kama hayo. Sasa baadaye Yesu akawaangalia akasema, sasa sikilizeni. Hata kama hapa duniani hapa mtaumizwa, maisha ya duniani hapa yana muda. Tunaenda wapi? Mbinguni. Wapenzi, Yesu atuita, asema harakisha, acheni ya dunia, amini yake Mungu. Mbinguni, mbinguni kwa Bwana Yesu ndiyo hazina yetu. Oh, malaika nipeleke ni Yesu unipoke. Akaamua kuwatoa hapa duniani akawapeleka waanze kufikiria mambo ya mbinguni. Akasema hivi, nyumbani kwa Baba yangu mna makao mengi.
Acheni kuhangaika na makao hapa duniani. Hapa duniani mnahangaika. Kuna sehemu nyingine ukienda hawakupokei, wamekufungia milango, hawakupokei. Akisema nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Duniani hapa mnahangaika, mara mnalala mzungu wa nani, mzungu wa nne. Mbinguni kwa Baba hakuna kusema sogea huko. Amesema mbinguni kwa Baba kuna makao mengi. Kila mtu ana jumba lake. Wapendwa, mimi hapa nina jumba langu, bonge la jumba kubwa, zuri, safe container. Amesema naenda kwa Baba kwenda kuandalia makao. Mmoja mtaalamu wa mambo ya kiroho akasema hivi, ukiona unamwambia Yesu, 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 umefanya maombi, Yesu jibu, Yesu jibu, umefunga saba kavu, umefanya Yesu jibu, alafu amekaa kimya. Amesema usimsumbue Yesu. Kule mbinguni Yesu yuko busy anamaliza nini? Nyumba yako iko kwenye finishing. So unajua finishing lazima awasimamie wale malaika vizuri kabisa. Hapa kwenye kona hapa hajakaa vizuri, fanya finishing, anafanya pale finishing jumba lako nzuri na mimi. Yaani usimsumbue Yesu, mwambie jirani yako usimsumbue Yesu. Anafanya finishing ya jumba lako. Anajua kwamba yani hapa umetengwa, umefanya hivi, yani huna amani, umehama hadi chumba ambacho mlikuwa mnalala na mwenzako, unalala kwenye chumba kingine, unasingizia kulala na watoto. Anajua, anajua, anajua yote. Anajua. Sasa ameamua sasa kukutengenezea nyumba yako huko wapi? Mbinguni. Amesema mbinguni kuna raha, mbinguni kuna kila kitu. Amesema Yesu yuko busy, anatuandalia makao. Alafu kuna neno ambalo yani mwenzenu kila siku ili neno ule nipatia faraja. Amesema kama sivyo ningeliwaambia. Amesema nyumbani kwa Baba kuna makao mengi. Yaani kila mmoja, sio ya wachache. Yaani mbinguni hakuna ubaguzi. Kila mmoja kule nyumbani kwa Baba mbinguni kule amesema atatupokea. Amesema ninaandalieni makao. Asi. Natamani kuliona hilo jumba langu, ninalitamani. Ila kuna watu wengine ninawaonea huruma. Kweli kabisa, kweli kabisa kuna watu wengine nawaonea huruma kabisa, tena nakuonea huruma. Nini? Unajua sadaka mnazotoa hapa, zaka mnazotoa hapa ndio zinajenga kule mbinguni. Si ndio ndiko hazina yetu? Amesema kwamba moyo wako ulipo na ndipo yes, hazina yako ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Sasa moyo wako uko wapi? Sasa kama moyo wako ukiangalia hivi jana ulivyokuwa kwenye stuli ndefu, ulivyokuwa unapiga zile unatoa ofa, mpatie fulani, mpatie fulani, hivi na hivi na hivi, matumizi ya vocha wiki nzima, alafu ukiangalia na sadaka unayotoa, kweli mbinguni nyumba yako utakuta nyumba yako kwenye renta. Wengine nyumba zao zitakuwa kwenye nini? Kwenye msingi tu. Kwa sababu ukiangalia kweli kabisa, mimi sikufichi. Sasa hivi nyinyi si mmejenga nyumba, inajengwa kwa gharama kiasi gani? Unachokitoa hicho ndio kinajenga hazina yako kule mbinguni. Sasa mmoja akasema mbinguni bwana kule makao kule mbinguni, yani kama hivyo, yani kuna makao mengine ni kama maeneo ya uzunguni uzunguni kule, alafu mengine kama kisasa kisasa na mai, alafu wengine sio kama najua kuna mitaa mingine hapa Dodoma hapa, yani choka hapa Uswahilini kule, ukifika pale paka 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 paka. Sasa inategemeana na nini? Na sadaka. Kwa unapojitoa kwenye moyo, kwa mfano kama hapa wanakwaya, hakika kweli wanakwaya wote, wanakwaya wote, ili uwe mwaminifu. Usio mwanakwaya alafu baadaye unaanza kidomodomo kuwaumiza wenzako. Ukimwimbia Mungu vizuri, wanakwaya mtakuwa kule mbinguni, kwa sababu mtaenda kujiunga na ile kwaya malaika, mtakuwa pale mbele altareni. Mtakuwa mnaimba kweli kabisa. Wanakwaya, yani mnapokaa mbele na kwaya huwa tuziweke kule nyuma. Yaani mtakuwa mnakaa mbele. Yesu atakuwa hapa, ndio mtakuwa mnaimba, mnaburudisha. Kwa sababu kule mbinguni kazi moja tu ni kuimba. Kule hakuna cha kuweza kuhubiri. Oh, Father sasa unahubiri kwa muda mrefu. La, kule ni kuimba. Na ndio maana mwenzangu nikipata muda naimba na wanakwaya, napiga kinanda. Ninajiunga na kwaya wapi? Ya mbinguni. Makofi kwa wanakwaya. Asa wewe kuna mimi jamani nimesema kuna watu wengine mimi nawaonea huruma. Ukimkuta kwenye singeli kama tia hapo paka paka paka. Njoo imba, njoo imba kwenye kwaya, hataki. Kweli kabisa. Okay, sawa. Ukimkuta kwenye harusi kule amekaa juu ya meza. So hivi ni wewe, basi njoo basi mchezee Mwenyezi Mungu. Kanisani hapa basi tumwimbie Mwenyezi Mungu, amebaki. Jana sio huyo. Ndio maana nikisema kuna watu mtapata shida sana mbinguni. Mbinguni kwa Bwana Yesu ndio hazina yetu. Malaika, malaika ni enyi Yesu ni akasema nami nitakuja kufanya nini? Kuja kuwapokea. Malaika ananipeleka, malaika mlinzi. Yaani siku ya malaika atakapokuwa ananipeleka, sio atakuwa amenibeba, Sio atakuwa ameshika mkono akinibeba na kwambia nitakapojiachia wewe. Yaani nitakapojiachia kabisa, nitakapojiachia. Si ananipeleka malaika, atanipeleka malaika. Au kama amenishika mkono nitafumba macho nisiangalie, iwe surprise. Wow, mimi na nani? Na Yesu. Amesema nitakuja kuwakaribisha. Yesu atatupokea kule mbinguni. Ninaisubiri sana hiyo siku Yesu atakapokuja kunipokea kule mbinguni. Akasema hivi atakuja kutukaribisha, kuja kutupokea. Akasema ili mahali, amesema mimi mahali nitakapokuwepo na ninyi muwepo, tutakaa na Bwana milele. Wataalamu wakasema hivi, ukimwona mtu kila siku katika maisha yake anaulizia habari za mbinguni, hivi mbinguni kukoje huko? Mbinguni kukoje? Mbinguni kukoje? Huyo hampendi Yesu. Kweli kabisa. Kwa nini? Nitawatolea mfano wa kawaida, naomba msinifikirie vibaya. Nitawatolea mfano wa kawaida kabisa kabisa, naomba msinifikirie vibaya. Ni hivi, siku rafiki yako alipokuambia karibu uje unitembelee, yule rafiki yako wa kwanza, au na ninyi ambao mlikuwa mnawalika marafiki zenu wa kwanza, leo naomba uje unitembelee, tutoke. Aliye wewe uliyekuwa unatoa mwaliko kama ni mimi hapa, ndio nilifika pale nikaenda kuandaa sehemu, nikafika pale nikamwambia ukija utanikuta sehemu fulani, nakuja kupokea. Ulianza kujiuliza hivi nakwenda kuna sofa, kuna stuli, kuna nini, kuna hivi na hivi na hivi na hivi. Wala ukijiuliza umetoka huko mwenyewe huyo, umejipulizia ka perfume kako kwa shilingi 500, huyo unaenda huwazi utakakoenda huko kuna kitanda, kuna stuli, kuna mkeka, hukuwaza mimi niwe na nani na huyo aliyefanya nini, aliyenialika. Tumsifu Yesu Kristo. Ulipofika pale, ulivyoviona baada ya ndio kusema hivi kumbe kuna ngozi, kumbe kuna mkeka, kumbe kuna stuli. Ya kwanza mimi na huyu. Naomba katika habari za mbinguni mfikirie sana Yesu. Acha kufikiria hayo mambo mengine. Yaani mimi na Yesu. Amesema tutakaa na Bwana milele. Sasa Yesu amezungumza hivyo, amepeleka habari za mbinguni. Nataka nikwambie, amehubiri vizuri kama mimi nilivyoeleza hivi. Kuna majitu haya mawili ambayo huwa hayakosekaniki kwenye kila jamii au kwenye kila familia au kwenye kundi, hata kwenye kwaya. Mabishi Litomaso likasema, wewe bwana wewe, si hatuijui njia wewe. Hatuijui njia. Huyu jamaa ni mbishi, anasema hatuijui njia. Yesu akasema, Tomaso, mimi ndio njia, ukweli na nini na uzima. Akasema unakwenda si hatuijui njia, tuijuaje njia? Akaamua kumvuruga tu na mai. Yaani ulishawahi kuongea, unaongea kitu fulani, kwa mfano kama nani mwalimu, una kiongozi kwenye kwaya, unaongea kitu fulani, unashangaa mmoja anaropoka tu pap. Yaani kuwatoa tu wenzake pap, anaropoka. Alafu watu wote wanaacha kusikiza kile walichokuwa wanamsikiza kiongozi, wanaanza kumwangalia wewe, he, na wewe. Hata ndio Tomaso, sisi hatuijui njia bwana, wewe vipi wewe? Yesu akasema mimi ndio njia, ukweli na nini na uzima. Akaibuka mtu mwingine anaitwa Filipo. Akasema unatuchosha kwa maneno yako hayo. Wewe tuonyeshe baba yako, wewe tumesha kuchoka. Tuonyeshe baba inafanya nini? Inatosha. Yesu akafadhaika, akasema Filipo, umekaa pamoja na mimi muda wote wewe. Bado tunasema niwaonyeshe baba. Uniamini Filipo, uniamini. Akasema basi kama uamini, basi amini kazi nilikuwa nazifanya Filipo. Ziamini kazi nilikuwa nazifanya. Haya majitu mawili haya, hata hapa kanisani hapo kuna wengine akina Filipo humu ndani. Father, tumechoka na maneno yako. Malizia tu ibada hii. Na leo na vibe simalizi. Niliwaamini kweli kweli, tumsifu Yesu Kristo. Kuna wengine akina Tomaso. Oh, abishi. Hao watu hao wapo katika swala la nini? La jamii. Yesu akasema hivi, amini nawaambieni, akasema kwamba mniamini mimi. Tumsifu Yesu Kristo. Je, ni Filipo leo hii? Mwambie jirani yako wewe ni Filipo? Yaani kila siku unazungumziwa habari za habari, sali, njoo kama Mama Bikira Maria, je kabisa kama Mama Bikira Maria. Tumeleta masalia hapa mwenye heri Yohane Melini, nikakuta kina mama hapa wanakuja, wanaleta watoto wao, kina mama wajawazito wanakuja hapa wanaleta watoto wao. Kuna mmoja ametoa ushuhuda kabisa, kuna mmoja ametoa ushuhuda, amesema mimi mwanangu ana miaka 6, alikuwa na shida ya kunyonya nini? Kidole, ya kunyonya kidole. Na kisaikolojia mtoto alikuwa ananyonya kidole maana yake hakushiba maziwa ya mama akiwa mtoto mdogo. Na waambieni kabisa, yani kabisa hakushiba. Kwa hiyo sasa hivi yeye bado furaha yake nini? Ni kunyonya nini? Kidole. Mama yake amepiga.
Ameweka pilipili mpaka amefika miaka 6, mpaka aibu mtu wa kiume. Na madhara yake, kwa sababu hakushiba akiwa mtoto mdogo, bado ameweka kidole, alikuwa angekuja kuja kuwa mkubwa angeingia katika shida moja kubwa sana ya nini? Kuweza kuwa mlevi kupindukia. Ni kula tu, ni kunywa tu, kwa sababu furaha yake nini? Machupa yale nini? Yaingie mdomoni, ni kunywa tu. Amerundika pale, ndio akikuja katika hali kama hiyo. Na ndivyo ilivyo. Walevi wote wanaokunywa hawakushiba wakiwa watoto wadogo. Madhara ya mama zao kweli kabisa. Na ilianzia kujua kidole. Mimi siwasemi watu jamani, mimi siwasemi watu. Kristo tumaini letu. Sasa sijui tu ukatokea tu kale katoto, kumbe inamuuma. Kumbe inamuuma kabisa, inamuuma. Kaka toka sema, mama mimi naenda kwenye masalia ya Yohane Melini. Sio kalikuja hapa kakasali, sio kalisali kitu gani, sio kalimwambia Yohane Melini kwenye masalia, kama sio kalisali sala gani. Tokea hapo imekata kunyonya vidole, hanyonyi tena vidole. Makofi kwa Mwenyezi Mungu kwa ajili yake. Ndugu zangu, muamini Mungu unapopita katika magumu, muamini Mungu, njoo sali hapa. Achana na mambo kwa waganga wa kienyeji, achana na mambo mengine, muamini Mungu. Mungu yeye yuko pamoja na sisi. Bado huamini. Bado nasema kwamba nionyeshe mtu mwingine. Ya nini wewe Tomaso wewe na Filipo? Kanisa la kwanza lilipata changamoto. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Ilikuwaje? Walipokuwa wanazidi kuongezeka, watu wameongezeka, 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 wameongezeka. Wameongezeka wengi sana. Sasa ikatokea shida moja. Shida yenyewe ilikuwa ni hii. Wakatokea akina mama. Si unajua sasa hivi kanisani hata kwenye jumuiya ndogo ndogo akina mama hivi na wajane. Wajane walikuwa wamefiwa na waume zao. Wanaume ni kawaida kufa. Akienda anaposafiri na bodaboda amegongwa. Anasafiri wapi? Anakufa. Wanaume wanakufa sana kwa sababu ya nini? Ya shida za mahangaiko. Kwa hiyo wajane wanakuwa wengi. Kwa hiyo msishangae wajane na wanawake kuwa wengi katika mambo ya nini? Ya ibada. Sasa hawa wajane hawa ambao wengine wakawa ni wajane ambao walikuwa pale Yerusalemu. Si mnakumbuka siku ya Pentekoste Roho Mtakatifu alishuka pale wapi? Yerusalemu. Sasa wakaja na Wayahudi wengine kutoka maeneo mbalimbali. Kwa mfano kama labda hapa Kisasa wamekuja, Roho Mtakatifu ameshuka hapa Dodoma hapa. Basi wakaja watu wengine kutoka Mpwapwa, wakaja watu wengine kutoka Morogoro, kutoka maeneo mbalimbali wamekuja. Walipokuja hawa wakaona ile nguvu ya Pentekoste ile, na wenyewe wakaingia Ukristo. Sasa wakasema tuende wapi tena? Tuende tena kule Uyunani, tubakie tu hapa hapa. Wakatokea ndani ya kanisa wale ambao ni Wakristo wanaoongea Kiebrania, wanaoongea lugha ya Yesu pale Yerusalemu. Wakaingia pia Wakristo wengine ambao wenyewe walikuwa hawajui Kiebrania, hawajui Kiyunani, hawaongei lugha pale Yerusalemu, wanaongea tu Kigiriki cha lugha ya huko, wanaongea ya huko pembeni, wanaongea huko. Sasa katika huduma za wajane, kama alivyo Mwenyezi Mungu alivyosema, akasema Mwenyezi Mungu ni baba wa nani? Wa yatima, ni mume wa wajane. Na Mwenyezi Mungu alishazungumza kwamba wajane watunzwe. Sasa katika kuwahudumia hao wajane ukatokea nini? Mgawanyiko. Sasa wale wajane wa pale Yerusalemu ambao wanaongea lugha moja pamoja na kina nani? Na kina Petro na kina Yohana, na kwambia wakawa wanapata mgao. Wakifika pale wanapata mgao, wanapata mgao, ni chakula hilo. Wale ambao hawaongei Kiebrania ni Wakristo wajane, wametoka huko si Mkonze, wametoka wapi huko, wametoka wapi huko na huko, wakawa wanapewa kidogo. Yakatokea nini? Manunguniko. Manunguniko ni vile maneno vya chini chini kwenye kwa nakwambia baba paroko yani anampendea tu fulani. Baba paroko yani anawapendea watu wake tu wale ambao wako nao karibu. Yani hao anawapendelea tu, ana watu wake, ana watu wake. Umetoka mwingine huko ambaye umjui wala anakuangalia kama kitunguu saumu ambacho hakijakomaa. Baba paroko anazipendea tu zile jumuiya za nini? Zilizoko karibu na nini? Na wake. Yaani wale watu zile jumuiya zile. Yaani baba paroko wale watu ambao anaongea lugha moja ndio anaowapendelea. Sisi wengine yani tukifika pale mara uanze, mara ndio upende uende kwa kiongozi wa jumuiya, kiongozi wa jumuiya akuhoji, aseme hivi na hivi, kiongozi wa jumuiya aseme umelipa zaka, angalie hivi na hivi na hivi, alafu ndio akupeleke. Ukifika pale manunguniko yakaanza. Mwingine anasema baba, ni kweli, ni kweli. Sasa hii tabia ya manunguniko ikianza manunguniko kwenye jumuiya ya Wakristo ina madhara makubwa sana. Ukianza kumnungunikia kiongozi wako wa kiroho, ukaanza kumnungunikia na Mwenyezi Mungu na wale wengine, adhabu ya manunguniko iliwafanya wana wa Israeli wasifike mbinguni, wasifike nchi ile ya ahadi, wakapata vifo, wakang'atwa na majoka ya ajabu, Wengi hawakufika kwa sababu ya nini? Ya manunguniko. Ukianza manunguniko ndani ya ndoa, umeanza manunguniko ndani ya kwaya, mkiona kwenye kwaya manunguniko yameanza, maneno vya chini chini. Nakwambia msimuone mwalimu Simfukwe pale, haji hana lolote kwenye kwaya huko, amekuja tu na watu wake hivi na hivi hivi, ana watu wake. Mkianza vimanunguniko, hamtafikia hata siku moja malengo ya kwaya, hamtafika. Kila mkifanya namna shaka tu maneno vimeibuka, hamtafikia malengo yenu. Kwa nini? Kwa sababu manunguniko, maneno ya chini chini. Na manunguniko wapendwa, hayaji katika mambo ambayo ni makubwa. Yaani hapo katika mambo ya kijinga, mambo ni matoto. Yaani manunguniko ya kanisa, wameacha miujiza inayofanyika, wameacha ile nguvu ya Roho Mtakatifu, watu wanapoponywa wakaanza manunguniko kwenye nini? Kwenye chakula. Kwenye chakula, manunguniko kwenye kwaya, si katika mambo makubwa. Mnasovu manyimbo makubwa, mnaimba manyimbo makubwa mpaka haleluya, mmeimba, unashangaa mnakuja kunungunika ugomvi eti kwenye sare. Yaani mimi siwaelewi. Yaani mimi siwaelewi. Mimi siwaelewi. Eti nakwambia siku tulipotoka, nakwambia siku mimi sikunywa, mwenzangu ndio alikunywa bia mbili, mimi nilikunywa. Mimi siwaelewi. Mbona mmesolve mambo ambayo ni makubwa sana? Yaani mnaimba manyimbo manota makubwa ambayo wengine hatuwezi, tunakaa na mai. Alafu mmoja kumara kwenye sare. Yaani kwenye jumuiya ndogo ndogo huko mmefanya mambo ambayo ni makubwa. Alafu mmoja kugombana eti kwa sababu siku ya jumuiya ndogo ndogo tulikuwa tunakula, mimi nani yule aliyekuwa alinipakulia chakula kidogo. Alafu nyama yenyewe alinipatia. Alafu yaani unapoonekana na wigi lako na unavyopendeza mavazi na hicho kitenge na suti yako, unalalamikia nyama. Yaani uendani, yani uendani kabisa, uendani. Uendani. Yaani unachokuja, yani ukiona manunguniko kwenye jumuiya ndogo ndogo huko katika swala zima la viongozi kwamba yani mpaka unabaki unashangaa. Yaani eti kwa sababu paroko akisema na fulani anaongea naye muda mrefu, mimi akifika anaongea naye dakika 2. Yaani mbona huelekei? Basi haya manunguniko, kwa sababu hawa mitume, si unakumbuka mioyo ikifadhaika, Yesu alishawaambia muamini Mungu, niamini na nini? Na mimi. Mitume wakaja wakasema, ndugu zangu, ili tatizo ambalo limekuja sasa hivi, hebu sasa sisi kweli tuache kuhubiri neno la Mwenyezi Mungu, niache kutafakari neno la Mwenyezi Mungu, padri aache kutafakari neno la Mwenyezi Mungu, kumuomba Roho Mtakatifu nipatie neno linalowafaa ndugu zangu hawa, na niache kuwaombea, niaje kushughulikia migogoro kwenye kwaya eti kwa sababu mmenyimana nyama kwenye mikusanyiko yenu. Nije nishughulikie migogoro ya kwamba kuna mjane fulani amekosa huduma huko, nije kweli katika hiyo? Yaani paroko aache neno la Mwenyezi Mungu aje kushinda kwenye jumuiya ndogo ndogo kuja kusuluhisha migogoro ya kipumbavu ya kijinga. Akasema hivi, sasa sikilizeni, chagueni watu miongoni mwenu ambayo anaonekana kama ana roho ya Bwana. Basi ndipo wakawachagua wale mashemasi. Kitendo cha ninyi wenyewe kuweza kuwachagua viongozi wa jumuiya ndogo ndogo ilianzia hapa kwenye migogoro ya kanisa la mwanzo. Tumsifu Yesu Kristo. Wakasema basi humu humu kwenye jumuiya ndogo ndogo mwachague baadhi ya watu ambao anaonekana ana roho ya Bwana, ndio wale mmefanya nini? Mmewachagua. Ili hawa ndio wasimamie nini? Washughulikie hiki, washughulikie hiki. Kwenye kwaya mwachague watu wenye hekima, ndio akawachagua hawa. Basi walipowachagua hawa mashemasi, majina yao mmesikia hapa. Amesema neno la Mungu likaenea. Tumsifu Yesu Kristo. Amesema hesabu ikaongezeka. Watu walipoona mai, amesema watu wakaongezeka, wakazidi kuongezeka katika kanisa ya Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani. Ndugu zangu, watu wanaitii imani vile tunavyoishi, tunavyotatua mambo mbalimbali huko kwenye jumuiya ndogo ndogo katika hali ya umoja. Muamini viongozi wenu, muamini wale. Wakasema basi hawa hapa ndio wanasimamia shughuli mbalimbali, afu baadaye wanapeleka taarifa kwa hawa makuhani. Makuhani wakabakia, Petro na wale mitume wakabakia katika swala zima la neno la Mwenyezi Mungu na nini na kuomba. Hebu fikiria, mmekuja hapa kanisani, hamjawasikiza viongozi. Sasa jamani, Jumapili ijayo tuko zamu kufanya usafi. Hujaje kufanya usafi? Alafu siku hiyo mmeacha kufanya usafi, mmekuja hapa kuku, mmekuja kuja kusali hapa asubuhi na saa 12, alafu mnanikuta mimi hapa ndio nimetoka kudeki kanisa, nimechoka na kikwapa. Naambia jamani, subirini nimalizie kudeki afu nikaoge ndio nianze kuongoza nini ibada. Mngejisikiaje? Au mnanikuta niko huko chooni huko ndio nasugua kwa sababu Jumuiya wamekuja wameshindwa kwanza kufanya usafi vizuri. Ndio huko na kwamba jamani mtakapokuja hapa na mawigi yenu haya na nani msinuke. Ndio niko nimekataa nafanya usafi, mmekaa hapa mngejisikiaje? Neno la Mwenyezi Mungu ambalo litakalo kuja kwa ubidii hapa litakuwa la Mwenyezi Mungu au ndani mwangu litakuwa na manunguniko? Na waangalie sema mlivyo hivyo, hamtaki kufanya usafi. Na wasonya tu kimoyo moyo. Neno la Mwenyezi Mungu lingeenea. Ila mkisimama katika swala zima la nafasi zenu, umelipa zaka, umefanya hiki, umefanya hiki, na mimi nikakaa nikamwomba Mwenyezi Mungu anipatie neno, na baadaye nikaomba, nikaanza kuwaombea. Ndio maana unashangaa tu unaepushwa na maajali, mambo mabaya yanayoepusha, kwa sababu wote tunakuwa kitu kimoja. Na mimi nikiwaona naye mnapofanya usafi, mnapokuja hapa hivi na hivi, ninawabariki. Mwenyezi Mungu awabariki. Kazi yangu ni kuwabariki, ninawabariki. Hata kama umeiba unashangaa ukamatwe nini. Ndio maisha ya Ukristo. Mbarikiwe.